BIN K TV.
Ah, safi tu.
Mambo yanaendaje?
Ah, nafuu nafuu.
Bwana, leo ni mara ya kwanza tunakutana, sijui unaitwa nani? Yaani tuambie jina lako, maana sisi tunayoyatambua yale sio majina halisi ninavyojua mimi. Hebu tuambie kwanza jina lako kamili.
Ya, wananiita LB aka Mood.
Bwana. Yes. Hayo si tunatambua, hayo majina yote umeyaongea, lakini tunataka kujua jina lako kamili ni nani?
Ah, wananiita Etielo.
Etielo. Bwana Etielo.
Naam.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi Siomo Mnyarugusu hivi kijiji cha Kiwani pale zona 6.
Ndio unapopatikana.
Ndio.
Okay, poa. Bwana, naomba niambie tu in short kwa sababu tumekutana kwenye party, lakini tulitaka kuwa na mazungumzo makubwa sana na wewe kwa sababu ndio mara ya kwanza tunakutana kwenye BIN K TV. Bwana, nitaka uniambie wewe kama wewe ilikuwaje labda ukaanza kuimba mziki? Wewe labda in short.
Yes, unajua ni talent by the way, kila mmoja ana cha kwake. Tulijaribu kila sehemu tukaona tunaweza, ila tukaamua kuwekeza baadhi tu ya sehemu. Na tukaona muziki ni moja ya baadhi ya sehemu ambazo tunatakiwa kuwekeza pia jamaa.
Okay, ulijuaje kama una kipaji labda cha kuimba?
Nilijaribu mwenyewe japo nilikuwepo na mamodo wangu ambao ni kina Ariston na wengine. Of course wakaniambia tu kwamba kuna kibiti fulani aliwekaga siku moja nikajaribu kuimba, wakaniambia dogo, mbona unaweza tu na ukijaribu unaweza ukawa mkali hata zaidi yetu. Kwa hiyo nikajaribu. Nilipojaribu ndo wakaniambia ninaweza, nikaona ngoja nijaribu, na watu wakaniambia ninaweza, kwa wakanipa nguvu za kuendelea kufanya mambo yangu.
Kwa ulikuwa pamoja na Ariston
Ya madesigner wangu ni Aristo na Kendulo, na hisi wamehusika kabisa kwenye, of course.
Kendula. Okay, wao ndio walihakikisha kabisa wakasema kwamba una kipaji.
Sio walihakikisha, walinipa mwanya tu wa kuone, yani ni kama mwangaza tu wa kusema ah, mambo ukijaribu naweza, yani wenyewe ndo walinipa, yani niseme ndo mamodo wangu. Of course.
Yes. Basi labda tutoke huko. Ngoma yako ya kwanza wewe labda kuanza baada ya kutambulika kwamba na kuonekana kwamba unaweza. Ngoma yako ya kwanza sasa kuanza kuimba. Uliimba ngoma gani ya kwanza kabisa?
Iliitwa Special Love.
Ilikuwa EP au ilikuwa album?
Ilikuwepo ni nyimbo tu moja tu ambayo nienda kujaribu.
Ilikuwa EP.
Hapana, ni nyimbo moja tu. Sasa haikuwa tu ni EP namna, nilienda mwenyewe tu studio, yani ilikuwepo inaitwa Special Love.
Special Love.
Of course ndio.
Okay. Labda watu walikuchukuliaje baada ya kutoa hiyo ngoma? Ilikuwaje labda watu walivyokuchukulia?
Kwanza mimi unajua unapoanza changamoto zinakuwa za kutosha nini, mambo mengi sana, so watu wanaongea yao hadi ya kwamba unaona wanakuona sampuzi, walikuona mtoto fulani mjanja nini, ya heshima heshima nini, wakawa wananishusha hadhi, lakini mimi sikuvunjika moyo kwa sababu wenyewe walionivunja moyo ndio walionisupport tu kuendelea tena.
Okay, ilikuwaje labda unaweza ukaniambia ni ngoma ipi sasa wewe kama wewe kwa upande wako ulioiona kwamba hii nilifanya vizuri sana, ni ipi?
Ni nataka niseme of course
Nataka niseme. Yes. Bwana, ngoma hiyo inaleta changamoto nyingi sana kwa sababu watu wanakutambua wewe kama kijana, lakini pale ulionekana muonekano mwingine. Ilikuwaje labda ukachange muonekano ukaonekana kama mzee?
ile notenda ilikuwepo ni vile tu ni idea ambayo niliandaa pia, kwa nilikaa chini nikifikiria pia nikaona Yesu mbaya hata nikianza hivi. You know, msanii unakuwepo ni like designer fulani, kwa kuna the way tu unatakiwa kuwa, so utakiwi kuwa kila mara hivi na hivi, natakiwa kubadilika. Mimi kama CEO nikaamua kufanya hivi.
Okay, lakini huoni kama ile inakupa ugumu sana labda unapotembea watu wanashindwa kuelewa ni nani kapiga ile ngoma, labda si rahisi sana kutambua kama ni wewe,
Ah, ni ngumu sana maana tunaposema hivi hata umati unaotuzunguka wote unaelewa ni mimi. Kwa mimi sijui kama naweza nikafanya hiki watu wasijue. Hata nishute na barakoa, niweke hadi na nini? Na helmet sijui niweke makaski ya kutosha tu, so ni ma plastic surgery watu watanielewa tu kwa sauti.
watu waelewe kama ni wewe.
Ndio.
Hey, bwana. Bwana, labda twende katika upande mmoja. Wewe kama wewe, sawa, wewe kama wewe katika ngoma zako mimi nazielewa sana, nazitambua sana, nazifuatilia sana ngoma zako. Lakini kuna kitu ambacho watu wanazungumzia kwamba wewe ulipotoka huku kwenye Killer Music, sawa? Ulipotoka Killer Music ili kuanza kufanya ngoma zako mwenyewe, kuna kitu fulani ambacho labda kimepungua kwa upande fulani hivi. Labda ni kitu gani ambacho ulichokiona wewe hawa vijana ambao labda wapo kwenye Killer Music walikuwa wanakupea, lakini ukiangalia hata kwenye comment za watu, watu wanazungumzia kitu kama hicho.
Da, watu ndio watu hawakosaki la kuongea, maneno yamewekwa ili mtu aongee. Kwa mimi siwezi nikazuiwa kama, yani siwezi nikadhibitisha kwamba ni hiki watu wanakosea sijui au nini, hapana. Maana hata kwenye Kila Music huko nipowepo, ilikuwepo inaitwa Keyboys, nilikuwepo nafanya kazi vile vile, ilikuwepo na ni kazi nzuri tu by the way. Yeah, of course. Mimi yani mashabiki wenyewe ndio wanaona kipi kinapungua nini. Unajua shabiki ni mtu kama mimi, kwa ana akili yake pia. Inawezekana nikawa na akili yangu ila yeye akawa na akili yake, pengine akawa ananishinda mimi akili, labda akawa na akili nyingine ya ziada au kujiongeza zaidi yangu, kwa yeye ndo anajua ni kipi kinapungua.
Yes, kwa sasa unafanya kazi kivipi yani? Labda ni lebo nzima au ni mwenyewe unafanya?
Amna, anafanya mimi na kundi sio hata lebo man, ni kundi inaitwa Key Boys.
Inaitwaje? Key Boys. Yes. Okay, ndani ya Key Boys mnapatikana vijana wangapi?
Tupo watu 3. Tuko watu watatu, I mean. Yeah.
Okay. Katika tu hao watu watatu labda ni wangapi ambao unaona wanafanya vizuri tukiachana na wewe?
Si ni wote wawili.
Wote wawili wanafanya.
Wote wawili wako vizuri.
Kwa hiyo mna anayefanya zaidi ya mwingine.
Anafanya kwa sababu tabaka zinatofautiana. Mimi ni rapa, kwa kuna mwenzangu rapa pia na kuna anayeshika R&B. Pengine yule R&B akaonekana bora sana kuliko yule rapa kwa sababu sisi ni wamoja ambao hatuonekanage bora sana mbele za watu.
Lakini kwa nini unapendelea sana kufanya kazi na Sebastian?
Yeah, kazi na Sebastian. Sasa hivi naona kazi za Kempo imekuwa like brand brand. Kila mmoja na yao inakuwepo ni hivyo, lakini mimi huwa napenda kufanya kazi na madirector wote.
Watu wananiambia kwamba Sebastian ni ndugu yako ndio maana unapendelea sana kufanya naye kazi.
Aya, unajua ni nini? Kizuri kula na ndugu yako kwanza. By the way, mimi ndo mtu ambaye nahusika kabisa kumsupport mdogo wangu na kumaninspire baadhi ya mambo. Kwa kufanya naye kazi sio tu kwamba mbona nimefanya kazi na Spy. Nyimbo yangu ya Njanya, nyimbo yangu ya kwanza ile naimba Keyboys nilifanya na Spy.
Kufanya kazi na Spy.
Na mimi ndo niliwishi kufanya na Spy. Na mdogo wangu akiwepo na akiwa anafanya kazi pia. Ya kwa mimi napenda madirector, naangalia talent pia. Kipindi kile mdogo wangu alikuwepo ndo kama hivi, lakini hivi sasa naona anaelekea elekea na yuko vizuri, ni short tu. In brief naweza nikasema hivi.
Yes, unaweza ukatuambia nini labda kuhusiana na bifu za wasanii? Maana leo tumeona kama wasanii wote wamekutana hapa, inakuwaje masuala ya bifu bifu? Naona hayapo hayo.
Na kwa mimi sinaga kinyongo na msanii yote tu, lakini baadhi ya watu wanataka kuzusha, okay. Wanataka kuzusha tu kijana ili nianguke kelele. Sidhani kama yanaweza ikawa, na siwezi nikasupport beef kwa mtu yoyote ule, kwa mimi sipendagi beef.
Yes, unaweza kuambia watazamaji au mafansi wako kitu gani kwa muda huu?
Yao macho tu, kuna another shit. Tunafanya mavi mengine hapa ambayo atanuka sana.
Eh bwana, pamoja sana.
Asante sana.
Unaweza ukaimba kidogo?
Naweza pia naweza.
Yes.
Ha, sitaki kujitapa kama nipata mindo mkali wa kambi, sina mambo kujigamba yanavika sana mambo ni mengi pambe. Fanya mambo sogebela cheni makelele hapa ni kazi na gambe. Kabali kabadilika wakiniga watanisom kwa gazi. Ete moda sina wapambe. Watu wanataka ni mafe, mimi ni kaka na cheni tawale, nyima chai subiri mkate. Sio kambi nikute madale. Huko ni nyama na nyanke, huko ni kote kupale hapa kofile na ta. Toka ni ashie mashati.
Eh bwana, inatosha sana, inatosha sana.
Hey, muda.
Pamoja sana.
Chega.
Pamoja sana.
BK TV.